Kaingia akaja kunikalia mimi hapa pap, yule jamaa ananiambia, "Mr. White is my friend, today is not friend. You are enemy for me, you want to kill me.
Mm.
Today I'm catch you." Yule mwenzake huyo alikuwa pembeni ananiambia, "Mr. White under arrested," anatolea kitambulisho ananionyesha, ananiambia, "Bwana, leo tumekukamata, wewe ni killer. Wewe killer tena serious killer, yani muuaji tena, muuaji uliokuwepo wa ukweli, yani sio nini." Sina budi tena hapo, washaniambia mimi serious killer tena nitafanya nini?
Mm.
Yule mwanamke anatoa pingu kwenye dashboard, ananiambia vaa. Kaambia mimi sina matatizo na kwenda, siwezi nikakimbia. Basi hiyo jamaa akawa ile mwenyewe anawa please bwana, mwacheni tunampeleka kwa aweze akatoka hapa kwenye gari. Haya poa, wananichukua kweli, wananipeleka, naona masiara yani wananipeleka Johannesburg pale centrali, kwenye kituo kikubwa pale, wananifungulia mlango, wananipeleka selo tena. Anakuja yule na faili ananijazia, ananijazia, ananiambia, "Wewe bwana, unakumbuka hii siku?" Ananitolea sasa yale madawa kwenye paketi, "Unakumbuka siku ile, tarehe, kila kitu naandika, unakumbuka hii?" Anatoa simu, anatoa ananionyesha picha zile. Na sasa ananiambia, "Shauri yako mahakamani tukifanya." Na mimi nikajua sasa hapo itabidi sasa hapa mimi katika kuchekecha pale, na kweli maselo mule kuna maloya, kuna mawakili, kuna kila watu. Stori yangu nilivyohadisia na mimi mwenyewe experience yangu ya niloitumia na ukibaka wangu wa kesi kesi kwenda nini na kwenda mule kukutana watu mbalimbali, nikaona hii kesi sio ya kukataa kwa sababu ina ushahidi wa kamera.
Mm. Mm.
Nikikataa hapa nitapoteza muda, alafu tena na nitafungwa.
Mm.
Basi sijafanya nini tena ajizi.
Ajizi.
Nilipofika siku ya kwanza ni first appearance na panda mahakamani, kweli yani wasomea watu kosa, inabidi nakubali kesi.
Mashtaka.
Yani yeye mwenyewe hapo ndo alipochoka kwanza, alitegemea huyu mtu nitamweka sana huyu atakataa, alafu mimi nina ushahidi wote, kwa hiyo atakaa jela, alafu nitamfunga tu. Naona hasa nakuta mimi pale nakubali ile kesi, nakubali ile kesi, hamna jinsi.
Baada ya kukubali ukahukumiwa sasa.
Baada ya kukubali naambiwa basi utakuja, tunarudisha kesi kwa further investigation, yani kwa mpelelezi akapeleleze au vipi, alafu tena utakuja tena hapa au vipi, ukija tena tutakwambia siku ya hukumu. Nikapewa tena deti kama wiki 3 hivi niende ndani kule, nikaenda tena, nikarudi siku ya hukumu.
Mm. Ukarudi sasa. Urudi siku ya hukumu.
Nilivyorudi siku ya hukumu sasa pale, ile siku ile tena nilivyorudi siku ya hukumu inabidi wakashindwa kunihukumu, ikabidi waniulize maswali, kwa ajili gani ulikubali kesi, we umepangwa au umefundishwa au umekubali wewe mwenyewe au una akili au ilikuwa hivi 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 hivi.
Kwa nini ukubali ya?
Kaambia mimi sijakubali, mimi nimekubali. Kwa nini gani umekubali? Afu umekubali haraka tu. Kaambia mimi nimekubali kweli. Huyu mtu mimi alikuwa rafiki yangu, na huyu hapa sio kama nilikuwa namuuzia, mimi nilikuwa navuta naye. Mimi nilikuwa navuta naye, sometimes nilikuwa si anunui kwangu, anakuja naye madawa navuta naye.
Mm.
Na sometimes alikuwa kweli mimi namuuzia, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sio dila, alikuwa ananitumia naenda kununua kwa Nigeria, nakuja navuta naye. Kwa sababu na mimi kipato changu kilikuwa kidogo, na mimi nilikuwa mraibu, nilikuwa nakubali kufanywa user. Huyu alikuwa naenda kununua kwa sababu najua na mimi nitavuta, au sometime ninapoenda kumnunulia mimi mwenyewe nilikuwa namuibia kiaina nipate na mimi kuvuta.
Analeta pesa naenda kununulia.
Unaona kweli. Basi kwa sababu walikuwa wanawajua madila, ni madila sio mdogo mdogo kama mimi mwenyewe najua mdila mtu mmoja alonona aloshiba, unaona bwana.
Aloshiba.
Basi askari na prosecutor na hakimu ikabidi pale wakanambia, "Bwana, shuka chini tutakuita." Wameenda wamejadiliana huko, wamejadiliana kweli, nimerudi juu, kweli bwana, tumekufind guilty na wewe kutokana na wewe ulikuwa unatumiwa hivi na hivi au vipi? We mwenyewe ulikuwa sio nini, we mwenyewe tu ulikuwa na Wanakufanya kama user, ni wanakutumia hivi na hivi, na umri wako mdogo kutokana na hivi na hivi, kweli tutakufunga miaka 6.
Mm.
Tunakufunga miaka 6, kama una la kuongea tuongee. Mimi sina la kuongea, nikajua kweli miaka 6 nitakaa mitatu, na kesi ilikuwa kubwa. Vidhibiti vyote vilikuwepo.
Nilikuwepo.
Na nilikuwa jela watu wana kesi kama hizo, watu washakaa miaka 10, wengine wana miaka 4, yani waiting trial tu wanasubiri, ana miaka 4 ndani bado hajahukumiwa.
Mm.
Mimi nimekwenda haraka haraka, lakini nimepata chance ya kuhukumiwa miaka 6.
Sasa bora ukubali.
Kwenye miaka 6 na miwili na nusu au mitatu napigwa deportation mi foreigner. Nikaona poa kweli bwana, bwana miaka 6 nikaona hapa hata nikisema nikate rufaa nitakuwa najichanganya mimi mwenyewe, najiwekea usiku.
Mm.
Bora nikavae orange nianze kutumikia kifungu.
Kutumikia. Kwa sasa ulivyotumikia wakati uko ndani ya jela, tunataka tujue story ya ndani ya jela ya South Africa na nchini kwetu Tanzania. Kule South Africa, maana Tanzania ukitumikishwa kazi ukitoka jela ulipwi. Je, South Africa unalipwa?
Jela South Africa unalipwa, sema unalipwa kutokana na mwenyewe kama ukiwa unafanya kazi, sio ukae tu yani ulipwe.
Mm. Mm.
We mwenyewe mule ukiwa unafanya kazi fulani, na kufanya kazi kule haulazimishwi. Unaona eh?
Mm.
Sasa mimi nilipokwenda manake niliingia mule jela, alafu nikapelekwa Venda.
Mm. Mm.
Umeona bwana, nikapelekwa sehemu moja inaitwa Venda Maximum. Hiyo Venda hiyo kuna sehemu tatu yani. Kuna sehemu zingine unakaa watu wale, wanakaa watu wale watu wa life yani wanafanya manoma yani hata askari wale hawana muda ni wa kuongea nao yani.
Mm.
Chakula chenyewe wanapenyezewa watu chini ta milango yao inafunguka na remote kila kitu. Hata askari akiingia kule ingia hata na ufunguo.
Mm.
Kutokana na wale watu yani wana kesi zao kubwa. Unaona hiyo Venda hiyo jela. Hao wamewekwa sehemu yao, alafu kuna maximum of medium, unaona. Wote wako sehemu zao. Hapo nilipata bahati mimi nikaenda katika hiyo jela. Iko nje ya mji Venda. Yani hiyo jela Venda sehemu moja Venda kwa Wavenda huko.
Venda.
Yani hao ni wafugaji na wakulima na wafugaji. Nikaenda yani huko nikakaa maximum. Watu yani da hamna namba, sema da jela yao iko tafu sana, tafu sana, tafu sana.
Mm.
Nilipoingia katika ile jela nikapata rafiki yangu mmoja mzungu, yeye mzungu yeye ana kesi pale, alimfungulia mtu mweusi, alimuingiza katika banda la simba. Yeye alikuwa ni mfugaji, anafuga kuku nini nini.
Mm.
Basi yule mzungu yani siku hiyo katika mambo ya kwenda enda shambani kule kwake, wale wafanyakazi wake wakampa habari kama kuna mfanyakazi mwenzao aliiba mayai kule ya kuku. Bwana, kuna mfanyakazi mwenzetu Elias anaitwa, kaiba mayai ya kuku.
Mm.
Umeona, wale walikuwa wanafuga hadi wanyama.
Mm.
Kabidi yule mzungu hajauliza, wakamkamata yule Elias kazini kule kule, akamfungua kwenye simba, simba watoto wale, akamuingiza yule.
Mm.
Yeye alizania wale simba watampa discipline tu, atamrukia rukia. Basi wale simba akawa wamemuua yule jamaa.
Mm.
Kumuua yule Eliasi pale hadi anakuja kutolewa Eliasi yuko hoi ashakufa. Yule mzungu pale akawa akapagawa sasa. Kupagaa kuna na baadhi wafanyakazi pale wameona lile tukio, wengine wengi, wengine hawajapendezewa na lile, na wengine wakasema bwana, hapa sisi hata kama kazi yenyewe tuikose, lakini hatuwezi kukubali tokeo hili.
Kwa wameona ile tukio.
Kweli wakaenda wakarusha hewani, kwambia polisi. Polisi kweli wanafuatilia, wanakuta yule mzungu yupo katika harakati za kutaka kumuoverbot yule mtu, yani kwenda kumtupa au amfukia au vipi. Sema hajafanikiwa hapo, akamkamata. Kumkamata yule mzungu akatiwa naye ndani. Yule mzungu sasa katika kutiwa ndani, pale kabla hajaenda katika nini, manake kama ukiingia jela hivi
Mm.
mwezi mzima mnakaa sehemu yani ile yani ya kupimwa vipimo, sijui ku address, full address, kuangaliwa una matatizo gani nini, yani ndo nikakutana naye mimi kule. Yeye alikuwa kahukumiwa, yani yule mzungu kahukumiwa life.
Na yule alotoa maisha na alotoa yule nini taarifa kumwambia yule mzungu kahukumiwa miaka 100.
Ndio maisha.
Unaona eh? Yaani kule unajua South Africa hawana kisheria kukuua, yani ile kukunyonga hawana.
Mm.
Sema wanakufunga hadi miaka 200, wanajua ya utoki.
Ndo kufa kwako tena hapo.
Ndio kufa kwako miaka 150 hadi miaka 300 wanakufunga.
Labda na ishu nyingine tunataka tuwajuze wadau ambao vijana wanataka kwenda South Africa kutafuta maisha, na South Africa watu wengine wanachukulia kilele mama. Wewe unalizungumzaje kuhusu swala la South Africa? Mwingine anakwambia nataka kwenda South Africa.
South Africa, maisha ya South Africa wewe mwenyewe utavoyachukulia.
Mm.
Maisha ya South Africa sio mabaya. Maisha ya South Africa hadi sasa hivi maisha ya South Africa yapo, kama uko na wewe serious ya maisha.
Mm. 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 Mm.
Maisha yapo South Africa. Yaani kama pale ukiingia unafata kitu ulichokifata, basi Mwenyezi Mungu anakujalia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiingia pale ukikutana na anasa za dunia, ndo watu wengi wanafeli hapo.
Mm.
Manake pale utaingia wewe utakuta wenzangu mboni jioni umevaa vizuri wanaenda disco, na ukataka kuiga, basi pale ndo utafeli. Lakini ukisema bwana, nimeingia pale mimi nipate kuwasaidia wazee wangu au kuwasaidia familia yangu ilikuwa maskini, unatoka kutokana nini? Wenzetu hela yao kwanza ipo juu, hela yao ndogo, unavyolipwa wewe mwisho wa wiki, yani unavyokupa wewe randi 700 au randi 500, ile randi 500 kwetu huku Tanzania ni nyingi sana, manake randi 100 17,000, hasa randi mara 500, na hiyo nalipwa Friday hadi Friday.
Mm.
Na kule yani starehe ndio inaanza siku hiyo Friday South Africa, si mchezo yani Ijumaa.
Okay, sawa na
Ijumaa, Jumamosi unaona. Sasa wewe ukiwa mwenyewe mtu wa kuwa starehe, basi maisha yani kwa maisha yako utaishia vile vile ustarehe, unapata hela, unavaa vizuri, unafanya starehe.
mm.
Manake na ukiwa wewe yani unasema mimi hapa nimeenda kutafuta ni meki, basi hela utapata ya kusaidia familia yako au ya kufanya kitu chochote kizuri.
Na stori gani ambayo unaikumbuka labda katika maisha ya South Africa, stori ambayo unaikumbuka katika kupita pita kwako katika njia, kwa sababu wajua White hana mtiririko wa stori wa moja kwa moja. White ana stori zake za vipande vipande, kwa sababu ya unajua ukishakuwa mraibu wa madawa ya kulevya inakuwa si watu wote kukumbuka vitu vyote vile ambavyo vilivyomtokea, au sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye tutamuuliza maswali kwa jinsi tunavyomuuliza kama hivi ilimtokea vipi. Kwa hiyo unakumbuka kitu gani ambacho katika maisha ambayo yalikuwa ndani ya South Africa ukiishi?
Mimi nakumbuka mambo mengi tu South Africa.
Ulishafanya kazi ya ujambazi?
Ujambazi kwa kweli mimi sijawahi kufanya ujambazi. Sema mimi mwenyewe nishatolewa sana bunduki, kukabwa, nishakabwa. Na kuna rafiki yangu mmoja alikuja South Africa kama kuvisit, anaitwa Rama naye wajina huyo.
Mm. Mm.
Yaani kama hiyo hapo sitosahau. Yaani siku alokuja alikutana na tukio moja, siku ya pili yule aligeuka akarudi tena Tanzania.
Baada ya kuona tukio.
Manake baada ya kuona hiyo tukio, siku alokuja nikamtoa mimi out.
Mm.
Nikaenda naye sehemu moja inaitwa Utoni.
Mm.
Nikawa naongea na rafiki yangu, tumesimama sehemu hivi, kuna baa nje ya sehemu ile wanauzauza sigara, na mimi nikawa nimesimama na rafiki yangu.
Mm.
Basi kulikuwa na Wazimbabwe walimfuata Mnigeria, yani walitumwa kuja kumuua yule Mnigeria.
Mm.
Walikuja wale wa Zimbabwe, tuliposimama sisi na yule Mnigeria ndo alikuwa anawasha sigara hapo hapo. Basi wale wa Zimbabwe walipokuja waliauliza, walitoa bunduki afu wakakoki, yani hapo hapo tupokuwa sisi, wakampiga yule jamaa za kichwa. Sasa yule rafiki yangu alipokaa pale, kati ile bunduki inapigwa, lile ganda likaja likamgonga, ganda la bunduki.
Likamgonga yeye, likamwangukia.
Basi da, hiyo story ya rafiki yangu yani alikuwa anasikia habari ya South Africa na hiyo kuipata hiyo, basi akaona kabisa pa kufai imekukaa.
Akapanda pipa akageuza.
Siku ya pili, kwa sababu alikuwa na tiketi ya go and return. Siku ya pili anadai nimpelekee airport. Kweli alikaa siku ya, nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Alikaa Jumamosi ile pale, Jumamosi ndo tumekwenda tena airport kuulizia safari. Jumatatu aliondoka akarudi tena kwenye nini Tanzania.
Mm. Na
Nikaja Tanzania huko nikamkuta, yani hamna kitu cha kwanza kunihadisia zaidi ya story hiyo kwanza.
Na ni kitu gani ambacho kilichoku hivi pipa ulishia kupanda pipa?
Mi ndege nimepanda.
Eti ndege, meli
Meli mi kwa kweli sijawahi kupanda.
kuja kupanda?
Sema meli sasa nilikuwa nataka nikapanda.